Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika video nyingine ambayo tunaenda kutengeneza mchanganyiko kwa ajili ya kutoa gesi au kuondoa gesi katika tumbo lako pamoja na kupambana na vidonda vya tumbo. Hapa mbele yetu tuna radish au tunaita karoti nyeupe. Unaweza ukachukua saizi ya kati tuna, lakini pia upande huu tuna cabbage robo. Hapa tuna ganda la tunda la mkomamanga. Tunachukua tu ganda lake peke yake, tunakatakata vidogo vidogo kama unavyoona. Baadaye tunaenda kusaga kwenye blender yetu, itakuwa ni mchanganyiko wa vitu vitatu. Ganda la mkomamanga ina phytochemicals na antioxidant ambayo ni nzuri sana kwa ajili ya kupambana na vidonda vya tumbo, lakini pia ina uwezo mkubwa sana wa kutibu au kuondoa tatizo la gesi, tumbo kujaa gesi. Kwa hiyo mchanganyiko huu tunaenda kusaga kwa pamoja, ndugu mtazamaji. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshatengeneza juisi yetu na iko vizuri kabisa kwa ajili ya tatizo la gesi pamoja na vidonda vya tumbo. Mchanganyiko huu utautumia angalau nusu lita kutwa, unakuwa unakunywa kidogo kidogo angalau ndani ya siku 14 mfululizo. Lazima utaona mabadiliko makubwa sana ndugu mtazamaji, na tukutane katika video nyingine. Asanteni sana.